Limekuwa likizungumzwa sana mitandaoni kama mfano wa mtu ambaye pia kila hatua ambayo alikuwa anajaribu kupiga alikuwa anageuka kuwa kikwazo, kwa maana kwamba akitajwa kama moja kati ya watu ambao wana bahati mbaya zaidi duniani kuliko mtu yeyote yule. Na hii ni kutokana na maswaibu mbalimbali pia ambayo amekutana nayo katika michakato ya kutafuta kwenye maisha yake binafsi. Sasa kwa mujibu wa mitandao mbalimbali imekuwa ikieleza kwamba vikwazo vilianza baada ya kutumia zaidi ya miaka 20 akiomba visa ya kuingia Marekani, ambapo yeye bana alijaribu mara nyingi zaidi hadi wafanyakazi wa ubalozini walimkalili, lakini ombi hilo pia lilikataliwa. Mbali na kukataliwa Marekani, aliamua kugeukia Canada, ambapo yeye bana aliomba uhamiaji kwa zaidi ya mara 15, lakini bado pia hakufanikiwa. Baada ya kushindwa huko, aliomba kujiunga na jeshi la wanamaji la China, na bahati mbaya pia haikuwa bahati yake, akakataliwa tena. Mambo ya kuishia hapo. Shao aliomba tena nafasi ya ajira katika kampuni moja ya teknolojia ambayo ilitoa nafasi ya watu 124, lakini 122 walikubaliwa na yeye pia alikataliwa. Aidha, alijaribu tena nafasi ya kujiunga na jeshi la polisi ambapo walitoa nafasi 20. Watu 19 walikubaliwa, isipokuwa yeye pekee alikataliwa tena. Katika harakati za kujikwamua kimaisha, akaamua kuingia katika masuala ya e-marketing, kwa maana ya kwamba zile biashara za mtandaoni, ili pia aweze kutengeneza tovuti kubwa kama Amazon na zingine pia ambazo zimekuwa zikifanya vizuri au zimekuwa zikifanya mauzo mtandaoni, lakini alikuwa hana mtaji. Ndipo ambapo akachukua uamuzi wa kwenda kuuza baadhi ya vitu vyake vya ndani, ikiwemo pia pete ya dhahabu ya mke wake na hata pia kuchukua mkopo benki ili pia kufanikisha ndoto yake. Lakini badala ya kufanikiwa, biashara hiyo pia iliporomoka vibaya na kumwacha na madeni mengi sana, ambayo ndio tunaambiwa kwamba amesababisha pia kusota katika kuta za gereza mpaka leo kufuatia kushindwa kulipa madeni ya benki. Hii ndio maana halisi kwamba kila kile ambacho unajaribu kinakataa. Sasa je, wewe unaamini kwamba pengine hana bahati, au ingekuwa imekukuta wewe, imekutokea kwako wewe binafsi ambaye muda huu hapo unanisikiliza, ni maamuzi gani ambayo ungeyafanya? Umejaribu vitu zaidi ya 10, kila kitu ambacho unajaribu kinakataa, hakuna chochote kile ambacho kinakuwa kinakubali. Je, unaamini kwamba hana bahati au pengine wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi? Usiache kutuandikia mtazamo wako, maoni yako. Wenzangu mtasema vipi? Hana bahati au vipi?